Kwa tunalipa gharama ya shilingi 500 500 kila gunia ndio tunavuka hapa, lakini sasa hivi tunapita kwa bila usumbufu wowote. Tunashukuru sana kwa utawala wake Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Chamalendi sasa hivi tumeshaondokana na hili tatizo ambalo lilikuwa linatusumbua mara kwa mara.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kazi ya aliyoifanya Rais kutengeneza kama hiki standard bridge ambayo yenye kiwango cha hali ya juu. Kwa kweli kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka sana kulingana na hali ambayo ilikuwepo hapa. Saizi hapa sisi tunapitisha mizigo bila wasiwasi, yani tunaendesha maguta bila hata wasiwasi, tunapiga mziki tu fresh.
Soko kubwa la mazao liko Majimoto, mipunga, mahindi, karanga, vyote vinapatikana Majimoto. Ilikuwa changamoto kubwa kupitisha kwenye daraja ndogo kama hilo, magari makubwa yalikuwa hayapiti na yalikuwa yanashindwa kupita kwa wakati. Pia mazao yalikuwa hayatoki kwa wakulima kwa wakati.
Naitwa Edward Nyorobi Madiliguntwe, ni diwani wa kata ya Mwamapuli. Wananchi hao wana furaha isiyo kifani, ni furaha moja kubwa. Kwa sababu gani? Wameondokana na adha ya usumbufu uliokuwa unawafanya wasumbuke sana. Wamesumbuka sana hapa katika kupitisha mazao yao, na mazao yao haya wamesumbuka sana kabla ya daraja hili. Kwa hiyo sasa hivi wako vizuri na wanamshukuru sana, kila anapofika hapa anaendelea kushukuru. Kwa hiyo wananchi wako vizuri na wanamuendelea kumwombea mama katika shughuli zake.
Mimi naitwa Yohana Elias Magembe, ni diwani wa kata ya Chamalendi. Tunamshukuru sana sasa Mheshimiwa wetu Mama Samia, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha bilioni 4.8 ambazo sasa zimetusaidia kupata daraja hili.
Mhandisi Paul Mabaya ni meneja wa TARURA wilaya ya Mlele. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya kutuwezesha sisi kuweza kutekeleza miundombinu ya barabara katika halmashauri hii ya Mlele. Kwa kutuwezesha sisi wasimamizi wa kazi zake kiasi kikubwa cha fedha ambazo ni takriban bilioni 4.8 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili la Msadya. Daraja hili lina urefu wa mita 60 na lina upana wa mita 10.5. Mimi nitoe pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais na tunamwahidi tutasimamia vyema kazi, yeye aendelee kutusapoti kama alivyofanya awamu hii.